Haleluya. Kwa hiyo lazima ujifunze katika maisha. Penda kujifunza. Mwambie jirani yako, penda kujifunza. Penda kujifunza. Kwenye career yako, eneo lolote, unataka kuwa bingwa, unataka kuheshimika kwenye eneo lako, kwenye profession yako, jifunze, jitofautishe. It is your skills. Ile professionalism yako, ule ujuzi, utaalamu wako, ujuzi wako, ufanye wa tofauti kila wakati, watu wapate kwako vitu vipya. Watu wapate kwako vitu vipya. Usipobadilika, pia nakuja watu wengine wana mabadiliko, watakuacha. Utashangaa jamaa ulikuwa unaenda wanakuuzia hivi, wewe unashangaa bwana, ngoja sasa hivi tunafanya marekebisho, kumbe unapata mtu mwingine anauza vizuri zaidi. If you are not ready to change, uko ofisini, badilika, jifunze vitu vipya. Jifunze, mwambie jirani yako jifunze. Utaondolewa kazini, mwambie utaondolewa kazini. Na usije ukalalamika wasema shetani, shetani. Ndio, shetani wako ni yule anayekuzuia kujifunza. Huyo ni shetani mbaya sana. Mwambie jirani yako, shetani wako ni yule anayekuzuia kujifunza. Ni yule anayekuzuia kujifunza. Na ujifunze vitu vyenye maana, vitu vinavyo add value kwenye maisha yako, sio vitu vinavyoleta hasara. Kwa hiyo anamsisitiza aendelee.